Katika Wakorintho wa kwanza 15:25 kuanzia ile 24. Hapo unisikilize kabisa. Wakorintho wa kwanza 15:25 kuanzia 24. Unganisha sasa na Isaya 26:13 mpaka 15. Unganisha. Ila nalenga hasa Isaya 15:25, ambapo neno linasema hivi: maana sharti amiliki yeye hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Sasa katika Isaya 26:13-15, Isaya alisema, "Ee Bwana, mabwana wengine bado wanatutawala." Hao wanaoitwa mizimu hao ndio walikuwa wanajifanya ni Mungu, wanamiliki kuhani. Kuhani anatamani kutumika na Mungu, lakini mizimu inafanyaje? Inamvuta nyuma. Anatamani amilikiwe na Mungu, lakini bado anamilikiwa na mizimu ya ukoo wake. Neno la ufunuo linakwenda analipokea, lakini anashangaa halimwingii kwa sababu mizimu bado imefanyaje? Imemmiliki. Sasa leo, sema leo, utasema kama ni mzimu wa kabila hutanimiliki tena, mimi nataka nimilikiwe na Mungu, kwa sababu umepokea maisha original. Sasa ili yawe endelevu, lazima ukubali kumpisha Mungu afanyeje? Akumiliki. Sasa hatuhitaji maisha yale unakwenda Kempinski unakula buffet alafu ukirudi nyumbani muhogo wa kuchoma. Tunataka maisha original ambayo ni endelevu. Ili yatokee, nimesema lazima ukubali kumilikiwa na nani? Na Mungu. Sasa mwambie Mungu, mimi mwenyewe nakataa mzimu, unaujua wewe. Wewe unaujua. Kamata sasa. Kamata shoka. Kamata panga. Kamata shoka. Weka shoka shinani. Likate mti wa mzimu. Mathayo 3:10 na Luka 3:9. Shoka liko wapi? Shinani. Linakata mti wa mzimu uliokuwa unakumiliki. Sasa uko tayari kumilikiwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Washa. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe ni Bwana. Matendo yako ni ajabu. Baraka zako ni za ajabu. Asante Baba, ninapenda kukutukuza, napenda kubariki, napenda kuhimidi, napenda kusujudia. Mungu unatisha, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe. Ni Mungu.
16 mstari ule wa 18 mpaka 19. Petro alikabidhiwa ufunguo. Sawa? Mathayo 16:18 mpaka 19. Petro alikabidhiwa nini? Ufunguo. Ila tabia ya asili ikasababisha ufunguo ufanyeje? Udondoke. Hiyo tunaisoma katika Matendo 10:8 mpaka 35 na Wagalatia 2:11 mpaka 21. Tabia asili tunaisoma katika Matendo 10:8 mpaka 35 na Wagalatia 2:11 mpaka 21. Kwa hiyo basi, asubuhi ya leo umekabidhiwa kabisa ufunguo wa kuishi maisha original. Huo ufunguo hauruhusiwi kudondoka kama ule wa nani? Wa Petro. Ili usidondoke, leo unaaga kabisa tabia ya asili. Utabakia na tabia ya nani? Ya Mungu, ambayo ni toba maisha yako yote. Kuna aliyenisikia vizuri vizuri? Narudia. Petro alikabidhiwa ufunguo na Bwana Yesu, lakini ulidondoka. Kwa sababu gani nimesema? Tabia ya asili. Unakumbuka wakati amekwenda kwa Kornelio, akawaombea aliyowakuta, wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akaanza kushangaa, hivi kumbe na nyinyi mnaweza kujazwa Roho Mtakatifu mataifa? Sasa ulitakaje na wewe ulikuwa unawaombea? Umeona hiyo shida hiyo ya tabia nini? Ya asili. Walipokwenda Antiokia, akiwa na Wayahudi, ni Myahudi, alipokwenda kwa mataifa alikubali kula na mataifa. Alipoona Wayahudi wenzake akasita kula na nani? Na mataifa. Paulo akamkemea live, hata kama yeye alikuwa ni mwenyekiti wa mitume, akamwasha bila huruma. Kiingereza wanasema I rebuked him in the public. Sasa kilichomsumbua ilikuwa ni nini? Tabia asili. Unakumbuka aliwahi kukataa sauti ya Mungu kwa sababu tu ya nini? Ya tabia asili. Sasa na wewe usije ukakataa maisha original kwa sababu ya nini? Tabia asili. Na wakati Mungu ametupa leo na kesho, sema kesho, sio mwezi wa kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwana, bali ni mwezi ambao Mungu Baba amekuletea open check. Unaandika wewe mwenyewe, unaandika wewe mwenyewe nataka kiasi gani. Sasa basi, usikubali tabia ya asili ikunyime ulojolojo. Washa mwenyewe sasa. Baba, kwa damu yako ninakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia kwa sababu ya rehema zako na upendo wako. Hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Nakupenda na kuhimidi na kusujudia, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Asante Baba wa rehema, ni Mungu unayetisha, ni Mungu wa ajabu. Nakupenda kwa sababu asubuhi ya leo kila mmoja umempa maisha original na umempa ufunguo wa maisha hayo, na hauko tayari kuona anadondosha maisha hayo. Baba, tusamehe kwa ajili ya tabia ya asili iliyokuwa iking'ang'ania kila moja. Ninasikia kukutukuza, nasikia kubariki kwa kila moja siku ya leo. Baba, utamuinua, utamfanikisha kuhakikisha kwamba anaishi maisha ambayo Baba mbinguni unataka aishi. Ninakutukuza, ninakuinua na kushangilia kwa kuwa kuanzia sasa hivi wote tutaishi maisha ya baraka, ya ushindi, ya shangwe kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa. Sasa naomba ujue leo ni lini. Leo ndio umeanza kuwa kuhani wa Mungu Baba. Huko nyuma ulikuwa kuhani wa mwana. Sasa basi, kuhani wa Mungu Baba, ukiteremka mahali vumbi hamna. Umeshanielewa hapo?
Kuahidiwa na Mungu, naomba leo upokee kabisa. Narudia, Baba amekuja kukulipia madeni. Baba amekuja kukulipia school fees za wanao. Baba amekuja kukupatanisha na wale ambao walikuwa hawakupendi. Baba amekuja kukupa yani kituo cha ajabu kabisa. Baba amekuja kukupa kibali mahala ambapo ulikuwa huna kibali. Baba amekuja kukupa kanisa, amekuja kukupa kichwa, amekuja kukupa watoto. Baba amekuletea matunda uweze kushiriki. Wewe ni kuhani wa Mungu Baba. Pokea matunda ya kazi zake ndani yako. Pokea kituo kikubwa cha ajabu. Pokea kuaminiwa. Pokea kupokelewa. Pokea kubebwa. Ndio kimemleta. Umepokea? Mlima waono ndio wameshiba. Mlima waono nyewe mmeshiba. Na tunajua wao wanakaa mbali. Hao wanaokaa mbali wao kila kitu wanadaka. Nyewe mnawaangalia tu. Hapo nyewe mmezoea kuambiwa vitu vizuri vizuri. Wenzenu wanakuja mara moja moja kwa mwezi au kwa miezi miwili. Kwa hiyo kila kitu tena unakuta wanafagia kabisa na kuokoteza hivi. Mungu, kwa kuwa ni wakati wa kupokea. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuhimidi, ninakusujudia, unastahili kuabudiwa. Asante Mungu wa rehema. Asante Baba, tumepokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, matendo yako ni ya ajabu, unastahili kuabudiwa. Hakuna Mungu mzuri na mwaminifu kama wewe. Tunasikia kubariki, tunasikia kuhimidi, tunasikia kusujudia. Asante Baba, asante Baba, asante Baba. Nakupenda kwa sababu ya mambo makubwa mazuri ambayo umeyatenda. Naomba wimbo mzuri Bwana. Mungu Baba, siku ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ibada ya msingi ambayo imekamilika kwa wewe kunipa ufunguo wa kuishi maisha uliyoyakusudia katika maisha yangu kuanzia mwanzo, na mimi nimeahidi sitadondosha huo ufunguo kupitia jambo lolote ambalo ni kinyume na wewe. Nitafuatana na wewe katika maisha yangu yote, nitatenda sawa sawa na mapenzi yako. Niko tayari kutii katika maisha yangu yote kwa damu yako.